Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Kwa majina naitwa Dr. Bora Abdalla, mkuu wa idara ya utafiti machapisho kutoka taasisi ya TIA. Wiki ambayo tunacho sasa hivi tuko katika wiki ya graduation kwenye campus ya Mbeya, na katika kutekeleza wiki hiyo tumekuwa na siku ya ujasiriamali ambayo ndio inaadhimishwa siku ya leo na kesho. Katika siku ya ujasiriamali tumelenga kuwakutanisha wanafunzi wetu ambao wamemaliza, wanafunzi wanaoendelea na pia jamii inayotuzunguka ili kuwapa taaluma inayohusiana na mambo ya ujasiriamali. TIA katika wiki hii ya ujasiriamali, katika siku hizi mbili tunalenga kuwafundisha wanataaluma wetu, kwanza kuwakutanisha na watu ambao wameshafanikiwa katika mambo ya ujasiriamali ili kuwaeleza ni jinsi gani wao walifanikiwa kutatua changamoto. Lakini pia tutakuwa na mada ambayo itazungumzia ni jinsi gani wameweza kumarket biashara zao mpaka kuweza kuwa successful. Hadi hapo pia tutakuwa na kipengele ambacho kitazungumzia jinsi ya kurasimisha biashara, ambapo tumewaalika wenzetu wa BRELA kuwafundisha wanafunzi wetu jinsi gani ya kuwa na biashara ambazo zinakubalika katika mfumo wa sasa hivi badala ya kuwa na biashara za kifichoficho. Na baada ya hapo tumewaalika wenzetu wa kutoka kwenye financial institutions ili kuwaeleza wanafunzi wetu fursa zilizopo kwenye financial institutions na jinsi gani wao wanaweza kuzipata. TIA imelenga tamasha hili la ujasiriamali kutokana na hali ilivyo sasa hivi ya kiajira, kwamba kuna idadi kubwa sana ya wanafunzi ambao wanamaliza kwenye vyuo vya kati na vyuo vya juu ambao hawapati ajira. Katika kulitatua hilo, tumeona kwamba tuanzishe mafunzo maalum pamoja na darasani, lakini mafunzo maalum ambayo yanakutanisha waliofanikiwa katika ujasiriamali na walioko ndani ya taaluma, ili tubadilishe ile mindset ya wanafunzi wetu wanapomaliza hapa, waachane na mwelekeo huu mmoja wa kusubiri kuajiriwa na baadaye wajikite kwenye biashara. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tumeona kwamba tutafanikiwa, watapata jinsi ya kuiga watu ambao wamefanikiwa, na tutajaribu kujenga sasa ule uelewa mpana zaidi wa wanafunzi wetu kuacha kusubiri ajira kutoka serikali. Hii kimsingi katika campus ya Mbeya ilianza mwaka jana, na kwa bahati nzuri kwa mwaka jana tulimshirikisha pia mkuu wa mkoa alikuwa mgeni rasmi kwenye tamasha kama hili. Baadhi ya wanafunzi walipata nafasi ya kupata mkopo ambao unatolewa na halmashauri. Sasa baada ya kuona huo wigo ambao wanafunzi wetu wanaweza kuutumia kama fursa, kwa hiyo sasa tumeanza sasa kujikita zaidi kwenye kutoa elimu pana zaidi kwa kuwaalika wale ambao wamefanikiwa ili waweze kuwa kama chachu ya wanafunzi wetu kuweza kupanua zaidi, kupanuka zaidi badala ya kurely kwenye masomo ya darasani peke yake. Tamasha hili tunategemea litakuwa na washiriki zaidi ya 500. Tunao wanafunzi kama 150 ambao wanamaliza masomo yao na wanafunzi wengine wanaoendelea, lakini pia tunao wajasiriamali ambao wanatuzunguka, kwa sababu tumeona kwamba elimu hii tuitoe pia kwa jamii iweze kuisaidia vile vile jamii kukutana na kutatua changamoto ambazo wanakuwa nazo katika masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo wito wetu ni kwa wanafunzi ambao ni kubwa linalotusukuma kubadili mindset zao kuajiriwa na kwenda kwenye kujiajiri, kwa sababu tunaamini kabisa inawezekana kama ukipata elimu hii na ukaitumia vizuri.
Kwa majina naitwa Dr. Elimelek Akioni, meneja wa kampasi wa TIA tawi la Mbeya. Tumeandaa tamasha la ujasiriamali, lakini pia kuna kipengele cha pili ambacho ni namna kujiandaa na fursa za ajira. Ni namna gani tunapokuwa tumepata nafasi, tunataka kuomba nafasi, ni namna gani tujibu zile barua, lakini pia tunapokuwa tumeitwa kwenye interview ni namna gani tujibu yale maswali ambayo tutakuwa tunaulizwa kwenye interview.
Kwa kipengele tunaamini kwamba wanafunzi wetu wako katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wanafunzi ambao wao wamekuja kusoma ili waweze kujiajiri wenyewe. Kwa hao tunawajengea uwezo katika masuala ya ujasiriamali, ambapo tuna vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza kinaongelea changamoto katika biashara, lakini pia ni fursa zipi ambazo zipo katika biashara. Na hii tunafanya kwa kushirikiana na wenzetu wa NMB, lakini pia tumeita wajasiriamali ambao wao wameshafanikiwa ili waweze kuwapa wanafunzi wetu uzoefu ambao wameupata katika kuanzisha biashara zao, lakini pia fursa zipi waliziona na ni changamoto zipi pia waliziona. Kwa kushirikiana pia na NMB, wao watakuwa na eleza zaidi namna ya kupata mkopo, ni vitu gani ufuate, taratibu zipi ufuate ili kuweza kupata mkopo katika benki yao. Lakini pia kabla ya kueleza namna ya kupata mkopo, mtaalamu mmoja atakuwa anaeleza namna ya kuandaa andiko la mradi, kwa sababu benki kama benki hawezi kukupa mkopo kama una business plan. Kwa watapata na mafunzo pia ya namna ya kuandaa business plan. Baada ya hapo sasa ndio watapata mafunzo kutoka benki ya NMB ambayo pia tumeandaa tamasha hili kwa pamoja, wakiwa wamechangia nusu ya gharama ya kuendesha mafunzo haya kwa siku mbili. Kwa hiyo wao watatusaidia zaidi kwa upande wa mikopo, na hiyo itakuwa ni siku ya pili ya kesho. Mafunzo haya tunayatoa kwa wanafunzi ambao wanaendelea na masomo, lakini pia wale ambao wamemaliza. Na hii tumepata msisitizo zaidi wa kufanya mafunzo baada ya matokeo ya mafunzo yaliyofanyika mwanzoni mwa mwaka huu, ambayo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa, na jumla ya wanafunzi 8 waliweza kushinda katika mashindano yale ya kuandaa andiko la biashara, na basi wakaingizwa kwenye ile 10% ya mikopo wa vijana kwenye halmashauri. Kwa hiyo tumeona kuna ukuaji wa uelewa wa wanafunzi kwenye masuala ya kijasiriamali, na hii itatupunguzia idadi ya wanafunzi ambao wanabaki mtaani bila kuwa na ajira.
Jina naitwa Aliko Richard Mlungu, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Lilish Sanaa Arts Limited iliyoko Soweto Mbeya. Najihusisha na masuala ya uchapishaji na ubunifu mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya na nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla. Leo nimekuja hapa kwenye chuo cha uhasibu TIA Mbeya kwenye kuaga mwaka wa tatu, lakini pia kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza ili kuweza kuwapa support na kujua kitu gani waweze kukifanya ili tuone tunawezaje kuwasaidia kuwapa mawazo kukabiliana na changamoto za ajira na maisha kwa ujumla na ubunifu na fursa ambazo wanaweza kukutana nazo kwenye jamii. Mimi kama mjasiriamali ambao niko mtaani, nimepitia mambo mengi sana ambayo nimejifunza kupitia dunia jinsi inavyokimbia kutokana na teknolojia, maendeleo ya tabia ya nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo nimeona ni fursa pia nikaje kwa kujumuika nao pamoja, tuweze kushauriana ni kitu gani tukajifunza pamoja, lakini hususan na kuwaelekeza njia gani waweze kupita ili waweze kukutana na njia nyepesi ambazo zinaweza kuwasaidia katika maisha yao. Mimi kama mkurugenzi wa kampuni yangu ambaye ninadili na vijana na ubunifu pia, nimeona ni vizuri zaidi kuja kudili nao na kuelekeza jinsi gani wanaweza kupata njia rahisi za kupita ili kuto kuingia kwenye mazingira magumu ambayo yanaweza kuwasababishia wao kupata changamoto kwenye future zao. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa kampuni yangu nimeamua kwa dhati kusapoti jamii hasa ya Tanzania ili tuweze kwenda pamoja katika kuijenga hili taifa letu, hasa katika hii awamu ya sita ambayo tayari tumeshapewa fursa kama vijana kuweza kuisimamia taifa letu. Mimi labda naweza nikisema kwenye issue ya ujasiriamali, kwanza ni moyo, passion. Ukishakuwa na passion ya kufanya kazi, tayari hicho kitu cha kwanza ndio ujasiri wenyewe, kwa sababu ujasiriamali ni ule uthubutu ambao mtu anakuwa nao kwenye nafsi, na ule uthubutu mtu anaujenga mwenyewe, hauwezi kujengwa na mtu yoyote. Lakini hata mtu mwingine wa kawaida ambaye anaweza kutujenga zaidi ni pamoja na wazazi wetu pia, kutufanyisha kazi ambazo sisi tunahisi kama ni maumivu kwetu, inaweza ikawa baadaye ikawa ni fursa kwetu, kwa sababu kazi ni tabia na hata ujasiriamali pia ni tabia. Kwa hiyo ukiwa na discipline kwenye kazi, ukawa na heshimu muda, ukawa na heshimu watu, ukawa na heshimu taasisi za fedha, watu mbalimbali, hiyo ndio tabia ya mjasiriamali. Mjasiriamali ni mtu anayethubutu na mtu anayeamini. Lakini kwangu mimi kama Ali, mimi nimeanzia chini, mimi elimu yangu darasa la 7, lakini nimejikita mpaka leo nimeweza kuwa na watu ambao pia wana elimu na watu mbalimbali ambao wana nafasi kubwa katika jamii na Hata taasisi za watu mbalimbali wananiamini, wananipa nafasi. Kama leo niko hapa TIA, sio jambo dogo. Ni wangapi wangetamani kuwepo hapa leo, lakini mimi niko hapa, naweza kufika sehemu na nikaongea na jamii. Mimi niseme tu watu waamue kukana nafsi zao na kujiona wao ni miungu watu kwenye kazi, ili wasimamie ukweli na wajifunze, washuke chini. Huku chini ndio ambapo watu wengi wanaanzia, lakini ukitaka kuanzia juu utakuwa umeruka ngazi. Kwa hiyo ukianzia chini ni rahisi kufika mbali zaidi.
Naitwa Bakar Hamad, nimehitimu hapa mwaka huu Tanzania Institute of Accountants katika kada ya Marketing and Public Relations. Ya leo kinachofanyika ni Entrepreneur Guidance and Workshop, na inayofundisha jinsi gani ambavyo watu wanaweza kajiajiri wenyewe kuachana na kusoma, wasiamini kwamba kusoma mtu anaweza kaajiriwa peke yake, na wajitoe katika hiyo notion, waende katika uasilia kwamba mtu ajiajiri, so mpaka ajiriwe. So kinachoendelea kwa ndani ni kutoa ile notion iliyokuwepo kwamba mtu akitoka kusoma mtu ataajiriwa peke yake, bali atumie zile skills ambazo alizokuwa nazo aweze nini kujiajiri, na atakuwa fahamu kwamba kujiajiri ni kitu cha pili, kuajiriwa ni kitu cha pili, ila kitu cha kwanza aeke more effort katika kujiajiri, atumie zile skills na professional aliyotumia katika kada yake. Kwanza binafsi nacho believe ni kwamba hii professional niliyochukua mimi ni kama nyongeza ya kitu ambacho katika kichwa changu na plani zangu nataka niziongezee ili niendelee kufanya. Ukizungumza katika vitu ambavyo nataka niviwish kuvifanya, naweza nikasema ni vingi sana kama mjasiriamali. Kuna vitu nimepitia katika baada ya kumaliza na kabla sijamaliza chuo, nimepitia kuna hii project ya ufugaji haswa haswa wa kuku. Yeah, so nimepitia baadhi ya vitu, some tips nimewauliza baadhi ya watu. So kupitia na hichi kitu ambacho nimekuja kufanya leo hapa kusikiliza, nadhani imeniongezea some skills ili niende kukianzisha hicho kitu.
Kwa majina naitwa Monalisa Hamisi Laison, ni mmoja wa washiriki wa mashindano ya wanafunzi ambao walishiriki business competition ambayo ilikuwa ni business plan, ambapo tulifanikiwa watu 8 kushinda na tukaahidiwa na mkuu wa mkoa kwa tutapata support ya mkopo kwa ajili ya kuendeleza biashara yetu, ambapo wengi wetu wamefanikiwa, ambapo nafasi imetoka kwa wale waliomaliza chuo wamepata nafasi ya kuendeleza biashara zao, na sisi tunasubiri tuendelee process kuendeleza biashara zetu kwa sababu bado tupo katika masomo. Kwa hiyo inatuwa vigumu sana kubalance muda wote kwa ajili ya masomo pamoja na biashara. Nimewatembelea wenzangu wamefanikiwa kwa kasi kubwa kwa sababu biashara zao zinaendelea kuwa kubwa, na kwa sababu tulikuwa tunapewa elimu pia kule tunapata mkopo, tunapata na elimu kwa sababu tulishiriki wote katika mafunzo. Kwa hiyo wanazidi, yani yale tuliyofundishwa wanatendea kazi na biashara zao zinaenda, na watu wakubwa tunaowasupport ni sisi wenyewe walimu wa karibu, na hivyo kwa hiyo biashara zao zinaenda na tunafanikiwa. Wapo wanaofanya biashara ya batiki wa chakula, wapo wanaofanya biashara ya kuku, pamoja na wengine wanafanya biashara ya kusambaza sambaza tu vitu vya dukani kama mitumba na nini. Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa wakati huu simtegemei mzazi, najitegemea mwenyewe, maana kuna yale majukumu ambayo mzazi anatakiwa afanye, anakuwa na majukumu mengi, kuna wadogo zangu bado anatakiwa aende shule. Kwa hiyo mimi naweza kujikimu mwenyewe yale mahitaji madogo madogo ambayo natakiwa nisaidiwe na mzazi.
Mimi kwa majina naitwa Medson Mwakasege, natokea NMB Konjewa. Nipo hapa kwenye issue nzima inahusu entrepreneurship skills and career management au development. Ni hii inaeleza juu ya jinsi ya kuwajengea vijana wenzetu jinsi ya kupata fursa mbalimbali na kujijengea akili ya kuweza kujitambua katika maisha yake ya baadaye. Ni kivipi? Kwamba leo hii wanafunzi wenzangu umemaliza chuo na huna mwelekeo wote wa kwenda kufanya huko mtaani. Kikubwa ambacho unaenda kukikuta ni akili yako ijengea kwamba mimi naenda kuajiriwa moja kwa moja, lakini haujajua kwamba je, kuajiriwa kunahitaji kitu gani na kitu gani. Mimi nachoweza kuwaambia wanafunzi wenzangu kwamba NMB tuko pamoja na nyie wanafunzi wenzetu, kuwatengenezea fursa ya jinsi ya kujiajiri. Kujiajiri ni kivipi? Ni kwamba mtu umeanzisha biashara yako ndogo ndogo ambao unaweza ukajipatia kipato baadaye au leo au kesho kutwa, lakini lazima uwe na msingi. Unapataje huo msingi na huna chochote kile? Kikubwa lazima mteja wetu unaweza ukapata fursa ya kupata mkopo. Tunatoa mikopo kwa wajasiriamali ambao inaanzia chini mpaka juu. Ni kivipi unaweza ukapata mkopo wa wajasiriamali? Kwamba mteja wetu lazima uwe Na kitambulisho cha ujasiriamali ambacho kinamuonyesha mteja kwamba huyu ni mfanyabiashara ambaye ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Unaweza kupataje mkopo? Ni mkopo kwamba unakuja benki kwamba jamani, mimi nafanya biashara hii na hii, tunakuja kuitathmini biashara yako, je, ina vigezo vya kupata mkopo ambao unahitaji? Lakini siko hivi, hatuko hivyo tu kwa hata wafanyabiashara wakubwa. Lakini leo ninachoweza kusema kwamba mwanafunzi endapo unamaliza shule, usijiweke akilini kwamba mimi nimeweza chuo naenda kuajiriwa. Hapana, fursa zipo nyingi mtaani na NMB tuko pamoja na nyie katika hizi taasisi mbalimbali za kifedha ikiwemo hii TIA. Kwa cha msingi ambacho unaweza kukiona kwamba ni kizuri zaidi ni kujitambua mwanafunzi. Je, unapomaliza chuo unaenda kufanya nini? Cha kwanza ndio hicho nilichokiona kwamba mwanafunzi ujitambue kwanza unaenda kufanya nini mtaani. Lakini NMB tuko pamoja na wewe, tunaweza kukusaidia.
St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754 69 1038 au 0758 420531 na 0755 21 15 07 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.